Tunajifunza Mwamini Mwombaji. Tunapojifunza maombi, tunajifunza swala nyeti au la muhimu mno ambalo kama kanisa tunahitaji kulipa kipaumbele kinachostahili. Mafundisho mengi ya maombi yamepelekea watu kuwa mbali na maombi, kwa sababu mafundisho mengi yaliwaelekeza waaminio kwamba maombi ni kituo cha kupeleka shida. Lakini kwenye undani wa maisha ya maombi, swala la shida ni sehemu ndogo mno juu ya kile kitu chote kinachoitwa maombi. Ndio maana unaona shida haipo kila siku. Shida haipo kila siku. Na shida ni mpito. Kwa maana ipi? Kwamba hatuishi shida, hatukai kwenye ulimwengu wa shida. Kwa ni makosa kuyaelewa maombi kama kituo cha kupeleka shida. Na mwisho wa siku shida yako ikiisha, unaanza kuona huna sababu ya kuomba. Na ukiomba shida yako ikaendelea, pia utaona hamna sababu ya kuomba. Na wakati hauna shida utajikuta hauna haja ya kuomba. Moja ya kitu kinachofunua ubaba wa Mungu kwetu ni maisha ya maombi. Kwamba maombi yanatuingiza kwenye ukaribu na Mungu, tunaanza kuexperience ubaba wa Mungu kwenye maisha yetu. Ndio ukisoma Yohana 17, uoni Yesu akiomba, kwa sababu hiyo chapter inaonyesha maombi ya Yesu. Uoni Yesu wakati anaomba akiwa anamuita Mungu Mungu, lakini alikuwa anamuita Mungu Baba, kwa sababu ya ile intimacy, ule upenzi uliopo. Kwa tunapozungumzia maombi, ni ajenda kubwa ya wana wa ufalme. Mtu yeyote aombaye anajionyesha yeye ni wa Bwana, ni wa Bwana, anaitwa anointed one. Ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana, anamuishi Bwana, anamlingana Bwana, anamwangalia Bwana, anamsubiri Bwana, moyo wake ni kwa Bwana. Tunapoomba tunajionyesha sisi ni madhabahu, ni madhabahu iliyo hai, kwamba kuna mwingiliano wa uungu kwenye maisha yetu. Kuna nafasi ya Mungu kuja na kujihudhurisha kwenye maisha yetu. Tunaitwa madhabahu. Tunapoomba ndipo tunapojulikana kwamba sisi ni makuhani. Ni makuhani, sio watu wa kawaida. Kwa hivi vitu vyote nilivyovisema hapa kwamba nimetengwa, mimi ni anointed one, ninaitwa aliyefanywa kuwa wa Bwana.
Haijalishi shida yangu, shida ipo haipo, mimi kwa sababu nimedumu kwenye madhabahu ya maombi, ninaitwa aliyetengwa, nina mwingiliano na Mungu usiokadirika. Ninaitwa madhabahu kwa sababu kuna mahudhurisho ya waziwazi, ya waziwazi ya Mungu kwenye maisha yangu. Ndio Paulo, ukisoma Wakorintho wa pili 12 utamkuta Paulo anazungumza, nikaingia kwenye mbingu ya saba. Oh. Anasema nilikuwa katika mwili sijui, nilikuwa katika roho sijui, nikaenda na nikaanza kusikia maneno ambayo siwezi kuyaunganisha. Tunaitwa madhabahu, maisha ambayo yanamfunua Mungu katika uwazi wake. Oh God. Lakini naitwa kuhani. Ukuhani kwa sababu nina mwingiliano wa kupeleka mambo kwa Mungu na kuyachukua mambo ya Mungu na kuyaleta kwenye maisha yangu. Inakuwa ni kitu cha kimaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Naposikia neno maombi, sio kupeleka shida tu. Nataka leo hiyo ngome ianguke, hayo mapokeo yaanguke, kwa sababu shida zako hata kabla hujazisema Mungu anazijua. Hata kabla hujasema Mungu anajua kila shida yako. Kwa hiyo sio ishu ya shida. Ukibobea kwamba madhabahu ya maombi ni mahali pa kupeleka shida, utaanza kujikuta unamtumia Mungu kila unapoenda mbele zake kwa madai, yeye afanye, yeye afanye, yeye afanye. Lakini maombi ni zaidi ya hapo, kwa sababu maombi sio kumtumia Mungu, ni kumtumikia. Ndio utumishi wetu wa kwanza. Chochote kwenye ulimwengu wa roho kinaanzia kwenye madhabahu ya maombi. Huo ndio utumishi wetu wa awali ambao kila mwamini amepewa uhuru wa kuingia. Kwa tunaposema maombi, haya yafuatayo ndiyo yanamaanisha neno maombi. Very important. Kitu cha kwanza kabisa, shukurani. Prayer is a package which involves the following. Ni kifurushi kinachohusisha haya yafuatayo ninayosema. Cha kwanza, shukurani. Tumesoma andiko la kwanza linazungumza dumuni katika kuomba. Mimi nakwambia shida haitakufanya udumu kwenye kuomba, kwa sababu kinachokufanya kuomba ukiwa na shida ni kilichotokea, ni kilichopo. Kilichopo kikiisha, hamna mwendelezo. Kwa hiyo maana ya kudumu kwenye maombi haitakaa itokee kama unaishi maisha ya maombi yanayovuviwa na shida. Sema kwa jina la Yesu, najiondoa kwenye ukomo wa maombi. Shida haitanivuvia kuomba. Hata shida ikija, Itanikuta kwenye madhabahu ya maombi. Roho Mtakatifu, ninaondoa ngome iliyokalia fahamu zangu. Sema kwa sauti, ninaondoa ngome iliyokalia fahamu zangu, kwamba kuomba ni kupeleka shida. Leo ninaingia kwenye upeo mwingine. Sitashikwa na shida kuzalisha maombi yangu. Ee Roho wa Mungu, sina muunganiko na shida. Siziiti shida. Ninakataa urafiki na shida. Ee Bwana, nimeamua kudumu kwenye maombi. Kwa kitu cha kwanza kwenye maombi, ukisema maombi ni shukurani. Sasa uzuri wa shukurani tutasoma Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Yaani kukiwa na shida, hamna shida. Ukiwa mlimani, ukiwa bondeni, ukiwa tambalaleni, unashukuru. No limit in gratitude. Katika shukurani hamna mpaka. Na katika shukurani unaweza ukaenda mwaka mzima. Oh. Kwa sababu shukurani inakupa kudumu kwenye mwingiliano wako na Mungu. Kwa kuwa hicho ndio kitu pekee akikumbatiani na shida, akisubiri shida ije, akiondoki shida zikiondoka. Yaani shukurani inakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shukurani ni siri, ni siri ya ajabu ambayo wewe mwana wa Mungu lazima uelewe, kwa sababu hiyo shukurani ndiyo inayofungua malango. Sema kufungua malango. Tunapokuwa nyumbani, unaanza kuona ili ufungue uingie ndani, kuna mahali kuna ufunguo. Ukiweka ule ufunguo tayari mlango unakuwa huru. Ukishika umeingia. Bwana asifiwe. Bible inasema ingieni malangoni mwangu kwa shukurani. Soma Zaburi 100 mstari wa 4. Karibu.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Anasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani, sio kwa shida. Mungu ni wa kanuni. Nataka nikwambie, shukurani inafungua malango ya moyo wa Mungu kwa ajili yako. Shukurani ndio access ya kuingia kwenye moyo wa Mungu. Oh. Unaposhukuru upotezi muda. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhukuru kwenye ulimwengu wa roho, oh, mbingu zinakuwa wazi, zinakuwa wazi kwa ajili yako. Hakuna ufalme, hakuna mamlaka, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna madhabahu yoyote ya kukuzuia wewe kupata mpenyo kwenye ulimwengu wa roho kama unaingia kwa shukurani. Watu wanafikiri ukienda mbele za Bwana unaanza kwa jina la Yesu. Nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga kwa jina la Yesu. Natoboa, nalitoboa anga, natoboa anga, ninaangusha, ninaangusha ngome, naangusha ngome. Ngome ziko kwenye akili yako wewe mwenyewe. Kwa sababu ngome ni elimu iliyokaa Kwenye akili yako inayokinzana na elimu ya Mungu. Ngome haiko angani, na kukemea kwako hakukupi access ya mbingu. Bible inasema ingieni malangoni mwa Bwana kwa shukurani. Oh, inasema fungua Yeremia 30:19. Kwao itasikika, kwao, kwa watakatifu, wale walioitwa madhabahu, wale walioitwa makuhani, wale walioitwa wana, kwao itasikika sauti sio ya malalamiko, sio sauti ya kukemea mashetani. Kwao itasikika sauti ya shukurani. Na Bwana ana respond katika shukurani. Anasema nami nitawazidisha nao hawatakuwa wachache. Oh God. Kuna nguvu ya ajabu katika shukurani. Unaposhukuru katika kila jambo, hata shida yako inazinguka unapoinua shukurani. Shida yako inachanganyikiwa, shida yako haielewi. Kwa sababu kama naingia, shukurani inaniingiza kwenye madhabahu ya uhai wake. Oh, shida yangu lazima ipate shida sana. Nasema shida yangu lazima ipate shida sana. Vifungo vyangu lazima ipate shida sana. Maumivu yangu lazima yapate shida sana. Hayawezi kuhimili kuwepo yakikutana na uweza wa nguvu zake kwenye malango yake. Kwa hiyo shukurani ina nguvu ya kuua shida zako kabla hujazisema. Watu hawajui madhabahu ya shukurani ilivyo na nguvu. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, shukurani lazima iwe ni kipaumbele chako. Mbingu inakutarajia pamoja na unapopita, pamoja na shida zako, pamoja na kukosa kwako, pamoja na kukataliwa, pamoja na maudhi ya maisha, mbingu inakutazamia uinue sauti ya shukurani. Hiyo ndio uliyoitiwa ili malango ya mbingu yafunguke na yaweze kunyesha juu ya maisha yako. Naongea na kanisa la asubuhi. Kitu cha pili tunachoita maombi, kitu cha pili ni sifa. Tutasoma maandiko Zaburi 150 mstari wa 6.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Hapa kwanza, nini maana ya kusifu? Kusifu ni kumwambia Mungu na kutambua matendo yake na kazi zake juu ya maisha yako. Kumwambia Mungu na kumtambua kwamba umeguswa na kazi zake na matendo yake. Ndipo unapomuonyesha sifa zake alizozifanya kwenye maisha yako. Sifa huwa inakuja baada ya mtu kuathiriwa na matendo ya Mungu. Unakuwa umeathiriwa na matendo au na kazi za Mungu. Leo nikiwauliza hapa, pamoja na shida yako, nani hajaguswa na matendo ya Mungu? Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako, we mwenzangu, umewahi kuyaona matendo ya Mungu kwenye maisha yako? Unajua hata ile tu umeamka alafu unafungua macho yanaona. Umeamka asubuhi umechukua miguu yako hii, alafu inashuka kitandani, yani inashuka alafu inakanyaga alafu inatembea. My God. Umeenda chooni alafu kitu kimetokea chooni, wewe mtumishi, hey, God. Hayo ni matendo makuu ya Mungu. Ukigeuza shingo eti inageuka, shingo inageuka, shingo inageuka. My Lord, hayo ni matendo makuu. Tusipeleke yale mambo makubwa kwamba oh, mlima umehama. No, yani mambo ya maisha kila siku, hayo ni matendo makuu yanayopaswa wewe kuinua sifa kwa Bwana pamoja na shida yako.
Ndio maana nasema kila mwenye pumzi atuombi, kwa sababu wafu peke yao ndio hawajapewa kumsifu Bwana. Lakini kila mwenye pumzi amepewa amri ya kumsifu Bwana. Ukisoma tafsiri nyingine unaanza kuona kila mwenye pumzi na pumzi yenyewe imsifu Bwana. Oh God. Tutasoma kidogo Zaburi 148. Viumbe vyote unavyovijua usivyovijua, anga, nyota, mwezi, maji yanayoonekana na maji yaliyofungwa ambayo macho yetu hayayaoni, nyangumi wa baharini, Anasema wanyama waliomo kwenye vilindi vya bahari. Bwana asifiwe. Ukienda kwenye YouTube, nenda kajifunze wanyama waliomo ndani ya bahari. Kwenye bahari kuna wanyama wengi wa ajabu. Kuna wanyama wa kutisha. Kuna wanyama wenye maumbile mabaya. Lakini Bible inasema hata hao wanyama wanaokaa kwenye vilindi na wenyewe wameamriwa wamsifu Bwana. Ndege wa angani nao wamepewa kumsifu Bwana. Kila chenye pumzi. Oh God. Sasa anapoongea amekutenga wewe Israeli, wewe uliye wa karibu yake, wewe uliye wa mwandani wake, wewe sasa ndio umetengwa rasmi, wewe ndio kiumbe cha kumsifu, wewe ndio umebeba mamlaka ya sifa, maana matendo yake kwako yamezidi juu ya viumbe wengine wote. Bwana asifiwe. Katika viumbe vyote vilivyopo hakuna kiumbe ambacho yeye anakaa ndani yake, hakipo. Ni kiumbe pekee duniani ambapo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanakaa ndani yake, ni wewe tu. Oh. Kiumbe pekee amepewa access ya neno, amepewa access ya neno, kulifunua neno, ni wewe tu. Hamna kiumbe mwingine. Nisikie sherehe za kumsifu Bwana, haleluya. Mimi nakwambia kama tunapata ufunuo, tukija hapa panakuwa patoshi. Lakini wewe uliyekaa hapa, wewe ni zaidi ya yote. Sifa zako na zivume. Nasema sifa zako na zivume. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, sifa zako na zivume. Pamoja na hiyo shida, sifa zako na zivume. Ukumbuke wewe ni mkusanyiko wa viumbe vingi. Ndio maana hata figo ikitolewa inaweza kuishi kwa mwingine kwa sababu ni kiumbe. Oh God. Unaposifu kama viumbe vingine vyote vinavyoonekana vinampa sifa, ukumbuke hata viumbe vya ndani vinaishi kumsifu. Vinapomsifu vinakuwa na direct contact na uhai wake. Kwa hiyo unaanza kukuta madhaifu ya viungo yanapotea yenyewe kabla hujaingia kwenye tiba yoyote. Kwa nini Daudi hajawahi kushindwa vita? Ni malango ya sifa. Nyinyi Walawi, Mungu amewabariki. Yaani kuwa chombo cha sifa, wewe ni mbarikiwa. Nakwambia magonjwa hayawezi kuona. Uharibifu hauwezi kuona.
Wachawi, waganga, washirikina, wanajimu hawawezi kuona. Daudi alishinda kila vita unayojua. God. Na Ukristo bila vita unaonekana una athari. Ndio maana tuambia furahini, furahini mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali, kwa sababu kazi ya jaribu sio kushusha. Kazi ya jaribu ni kuinua. Kazi ya jaribu ni kufungua mlango uliofungwa. Na kuna balance pale. Anakuambia hautajaribiwa vile ambavyo hauwezi. Anasema pamoja na hilo jaribu, Mungu weka mlango, weka mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Ina maana pamoja na hilo jaribu Mungu anahusika. Ana vipimo vyake kwamba anaweza, anaweza, anaweza. Hapa jaribu liishie hapo. Huko hawezi, mpaka hapa. God. Unapoingia kwenye jaribu, oh, zikukute kwenye sifa kuu. Daudi alishinda kila jaribu kwa sababu alikuwa mtu wa sifa. Sio kwamba alikuwa mtu wa kuja kanisani, alikuwa mtu wa sifa. Soma Zaburi 119 mstari wa 164. Anasema haya ni maisha. Ni maisha ya Daudi. Unajua Daudi hakuwa kama wewe. Mungu alikuwa akai ndani ya Daudi, alikuwa pamoja naye, juu yake, upande wake, amemzunguka, lakini alikuwa akai ndani yake. Wewe ndio kiumbe wa ajabu ambaye unaweza kuleta matokeo makubwa kuliko aliyoyapata Daudi, kwa sababu Daudi aliwashinda maadui kwa malango ya sifa. Sikiliza, alisifu mara saba. Mara saba kwa siku. Kwa hiyo watesi wanapomuinukia, yeye ana sifa tu. Wanaposema yeye ana sifa tu. Oh Jehova. Akisikia ngurumo, yeye anasifu tu. Akisikia silaha za vita, yeye anasifu tu. Maadui wa Daudi hawakujua kwamba hawajawahi kupigana na Daudi, walikuwa wanapigana na Mungu. Hawakujua. Nataka nikwambie, Mungu hapigani, Mungu anapiga. Huwezi kumrudishia Mungu. Mungu anapiga. Kwa maadui wa Daudi walijikuta wanaanguka anguko la mende kwa sababu walipomsogelea yeye alikuwa anasifu. Kwa hiyo Mungu aliketi, alikuwa anaketi kwenye sifa za Daudi. Tusome Zaburi 22 mstari wa 3. Anasema, na wewe u mtakatifu. Ndipo andiko inasema wewe ni Mungu, wewe ni Bwana uketie juu ya sifa. Sio za kila mwananchi, sio za kila mwenye chama chake. Hapana, hata ukivaa vazi la kijani haimaanishi kwamba Mungu anakaa ndani yako. Bible inasema Mungu anaketi. Sikiliza, ajenda ya kwanza, anakaa ndani yetu. Lakini tunaposifu hajalishi anavyokaa ndani yetu, bali huwa anakaa katika sifa zetu. Anakaa, hasimami, hatembei, hakimbii, hapiti, anakaa. Sasa nani asimame? Nani asimame? Hiyo ndio siri watu walikuwa hawaijui juu ya Daudi. Daudi hajawahi kushindwa vita. Nakwambia hakuna vita itakayoshindwa. Haijalishi imekujaje, haijalishi imetengenezwaje, haijalishi na kuinukia saa ngapi, haijalishi ni nani, wa karibu, wa mbali, wa jirani. Oh, yeah, oh God, na waona washindi mbele za Bwana. Ndio maana unatakiwa usifu. Ukiwa bafuni sifu, ukiwa chooni sifu, Ukiwa unavaa sifu, ukiwa njiani sifu, ukiwa kwenye basi sifu, ukiwa ofisini sifu, ukiwa sifu, popote sifu. Malango ya sifa atumwi malaika. Muhudumu pekee kwenye malango ya sifa juu ya maisha yako ni yeye aliyekuumba. Sifa ni makombora ya ajabu, yana nguvu ya kusifu, yana nguvu ya kuzima kila moto unaokuwakia. Sifa ina nguvu ya kumpiga adui kutokea umbali wowote. Sifa haijui wewe ni adui wa zamani au mpya. Sifa ni mamlaka ya mwisho yenye nguvu ya kuharibu maadui kila upande kwenye maisha yako. Kwa nini maadui wakuzoee? Kwa nini unatumia njia ngumu kuwaondoa, wakati malango ya sifa yana nguvu ya kuwadhalilisha na kuwaaibisha na kuwafanya kitupu maadui zako wanaokujilia usiku na mchana? Watasema njia hii hatutapita. Oh, nakwambia leo wanakwenda kusema wenyewe njia hii hatutapita. Sifa. Sijawahi kumwona mwenye sifa amekwama. Never on earth. Lakini lazima ujue unachokifanya kinahitaji ukifahamu na ukiamini. Ukifanya kwenye ujinga una matokeo. Ukifanya kama unajaribu una matokeo. Unaposifu uwe kama unaona. Haleluya. Uwe kama unaona. Bwana asifiwe. Utashangaa matokeo yake. Hiki ndio kitu pekee kinachofunua uwezo wa Mungu kwa njia nyepesi. Kwa njia nyepesi. Utayaona mahudumio ya mbingu yasiyo na mipaka. Leo nakuachilia kwenye neema ya sifa katika jina la Yesu. Nasema leo nakuachilia kwenye neema ya sifa katika jina la Yesu. Kinywa chako na kife malalamiko. Kinywa chako na kife manunguniko. Kinywa chako na kife ukiri wa taabu na shida. Mahali unapotakiwa ulalamike, wataisikia sifa inapaa. Sifa inapaa. Sifa inapaa. Ina uvumi wa moto, ina uvumi wa nguvu, ina uvumi wa mkono wa Bwana. Alafu unasikia ushwari. Kitu cha kwanza, Bwana, sifa. Sifa ni ajenda kubwa. Kwa sababu kitu cha kwanza kinatokea amani. Mtu anayesifu na amani ni ndugu. Sifa na amani ni pacha. Yaani ukiona sifa, amani hiyo imetawala. Mzigo mzito uyayuka, uchungu uyayuka, hali ya kushindwa uyayuka, ukoma uyayuka, giza uyayuka, upofu uyayuka, kwa sababu ya mamlaka moja inaitwa sifa. Watu wamezoea kuombewa tu, kuombewa. Nataka leo tumika kwenye madhabahu ya sifa. Kabla hujamwambia Mungu nina hili nina hili, wakati unamwambia Baba nakusifu wewe kwa sababu unaweza, hujawahi kushindwa hata utasa Baba. Roho wa Mungu hujawahi kushindwa kwa sababu wewe umesema hakuna aliyetasa katika Israeli Baba. Matumbo yangu yanakusifu, yanakuabudu Baba, yanapomoka, yamelala mbele zako Baba, yakisema uhimidiwe, yakisema uhimidiwe. Wewe Bwana uliyeumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, leo Baba yameinuka, hayawezi kunyamaza. Utasa ukae wapi? Ugumba ukae wapi? Na waona washindi kwa mamlaka ya sifa. Nasema naona washindi kwa mamlaka ya sifa. Lakini jambo la tatu kwenye maombi, kuabudu. Kuabudu, worship. Ukumbuke kusifu ni kumwambia Mungu matendo yake na kazi zake.
Lakini kuabudu kuna kwenda mbele. Haumwambii Mungu matendo yake na kazi zake, bali unamwambia vile alivyo. Na ukumbuke tunapokuja kwenye ibada, asemi viumbe vyote na vimwabudu. Hapana. Asemi viumbe vyote vimwabudu, ila viumbe vyote vimsifu. Kila mwenye pumzi amsifu. Lakini ibada ni wale tu wanaomjua. Tutasoma kidogo maandiko. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24. Kuabudu ni tofauti na kusifu. Mtu anayeabudu ameingia dimension nyingine zaidi ya kusifu. Kwa sababu hapa sio kwamba nimeguswa na matendo yake. Hata kama sijayaona matendo yake, lakini mimi nimeguswa na vile alivyo. Oh. Unajua kuguswa na matendo yake, haya ni matendo. Na kuguswa na vile alivyo, hii ni dimension ya kimaajabu. Kwa sababu unapoguswa na vile alivyo, ndani yake kuna matendo yake. Follow me. Tunapoabudu tuna maana gani? Kwa sababu yeye hajampa nafasi yeyote amwabudu, lakini lazima awe yule anayemjua. Akasema kwenye andiko 22, anasema nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Na anasema waabudu halisi. Oh. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Very important. Na Mungu huwatafuta, moyo wake uko kwa ajili. Mungu anawataka watu kama hao waweze kumwabudu. Tuende kidogo taratibu. Sasa tuangalie tunaposema kuabudu, what does it mean? Cha kwanza ni kumpa Mungu heshima inayomstahili na heshima ambayo huwezi kumpa mwingine. Ndio maana wanaoabudu huwa wanaenda, kuna viwango wanaenda. Unamkuta mikono yake anaonyesha kuisalimisha, alama ya kujisalimisha. Kwa vile ninavyomjua oh, alivyojaa utukufu na enzi na uweza, anastahili heshima ambayo siwezi kumpa mwingine. Kwa unajikuta bila somo, unajikuta mikono yako umeinua, unaye Baba. Unajikuta umepiga magoti, hamna mtu, unajikuta ni wewe tu, ufati mkumbo, ni wewe umepiga magoti, unampa heshima. Haujakaa sawa, umesujudu. Haujakaa sawa, umepomoka. Huwezi kumwabudu ambaye humjui, ambaye hujamuona, ambaye hujatembea naye, ambaye hajafunuliwa kwako. Mpigie Bwana makofi.